Taifa na kuboresha licha ya hali ngumu ya kimaisha wanayozidi kukabiliana nayo Wakenya. Rais Ruto alizungumza katika mkutano maalum wa chama cha UDA ulioandaliwa ukumbini Bomas. Kama anavyotuelezea mwanahabari wetu Dennis Otieno, miongoni mwa miradi Rais Ruto aliangazia kama walivyodokeza kwenye manifesto yao kabla ya kuchaguliwa afisini ni pamoja na ukulima, bima bora ya afya, mradi wa ujenzi wa nyumba, ukuzaji wa biashara na uboreshaji wa teknolojia pamoja na ajira.
Rais William Ruto akihutubia wajumbe wa kamati ya uongozi wa chama cha UDA ukumbini Bomas, alisisitiza kuwa serikali yake inaendeleza miradi iliyoahidi kutimiza kwenye manifesto yake kabla ya kuchaguliwa kwao afisini ili kuboresha maisha ya Wakenya. Rais Ruto aliangazia sehemu tano walizolenga kuboresha kwenye manifesto yao, ikiwemo ukulima, bima ya afya, mradi wa ujenzi wa nyumba, ajira, teknolojia na ukuzaji wa biashara. Kwenye safu ya ukulima, Rais Ruto alisema kuwa bei ya mimea pamoja na bei ya mbolea imeshushwa ili kuwezesha wakulima kukuza vyakula na kupelekea gharama ya maisha kuteremka. Aidha, Rais Ruto alisema kuwa serikali inalenga kupunguza bei ya vyakula vya mifugo ili kunufaisha mapato ya wakulima.
Nimepatiwa ripoti ingine imekamilika National Assembly, inapelekwa Senate. Zile zilikuwa Senate zitakamilika ziletwe National Assembly, na mimi nataka niweke sahihi hizo sheria zote kabla ya tarehe 20.
Kwenye safu ya ajira, Rais Ruto alidokeza kuwa mpango wao wa kutengeneza ajira ulitegemea mradi wa ujenzi wa nyumba nchini. Mradi huo ambao tayari umeshuhudia nyumba 70,000 zikitengenezwa umefanikisha ajira ya vijana 150,000, huku serikali ikilenga kutengeneza nyumba 200,000 kila mwaka ili kuongeza idadi ya vijana watakaopata ajira nchini.
Anzisha ujenzi wa manyumba 70,000 tayari, na nikiongea na nyinyi zaidi ya vijana 150,000 tayari wako kazini. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba tunajenga nyumba 200,000 kila mwaka ili tuhakikishe kwamba tunapata ajira katika sekta hiyo ya housing.
Kwenye safu ya teknolojia, Rais Ruto aliashiria kuwa kila wadi nchini inapaswa kuwa na kituo cha teknolojia, huku serikali ikilenga kuwasilisha mtandao wa fiber optic katika kila eneo nchini na kuboresha hali ya teknolojia katika vyuo vyote vya anwani nchini.
Tumia digital super highway ambayo ni sehemu ingine ya manifesto yetu. Saa hizi tunaendelea na kusambaza mambo ya fiber optic iende kwa katika kila ward. Hawa wabunge wetu tayari tumekubaliana na wao vile tutakuwa na digital hub ama ICT hub katika kila ward.
Rais Ruto alihakikishia Wakenya kuwa serikali yake itabadilisha taifa na kuuboresha licha ya hali ngumu ya maisha Wakenya wanayozidi kukabiliana nayo. Dennis Otieno, TV47.
Naam, naona tumekamilisha.